Wameitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kumchunguza gavana wa Garissa Ali Korane kwa madai ya uchochezi. Hii ni kufuatia ghasia zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Isiolo siku chache zilizopita kufuatia mzozo wa maeneo ya malisho wanayodai kuvamiwa na baadhi ya wakazi wa Garissa.
I will actually urge NCIC to urgently investigate what is happening and what Governor Korane and the leaders who are with him, they are known. And he was actually in the company of County Commissioner Garissa, who is a representative of national government, who is supposed to make sure that there is peace between Isiolo and Garissa County.
Alitoa vitisho na akasema ya kwamba kutokea siku ya jana atanunulia watu wake wa Garissa silaha ya kuja kuua na kutoa watu wa Isiolo katika sehemu zetu za Isiolo ambaye tunakaribiana na Garissa County.
Today we are being told they are regrouping to revenge. If there is any revenge that is going to happen in that area, we hold him accountable and the government should be able to intervene. The kids are not going to school, and next year they are going to sit for exams, especially a place called Korbesa. The chief has run away, and this is a center that belongs to Isiolo County. It doesn't belong to them.